Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika alwakalatu fi ziwaji, kuwakilisha katika ndoa. Ni sehemu ya pili ambayo tutazungumza kuhusu aina za kuwakilisha au aina za wakala. Ndugu zangu Waislamu, kuwakilisha kuna aina mbili kuu: alwakalatu almutlaqa na alwakalatu almuqayyada. Kuna kuwakilisha kwa moja kwa moja bila kuweka visababu au masharti. Halafu kuna wakala almuqayyada, kuna kuwakilisha uliofungamanisha na masharti maalumu. Tukiangalia aina ya kwanza, alwakalatu mutlaqa, umewakilisha lakini wazi wazi, moja kwa moja. Na hii inakuwa vipi? Kwamba huyu almuwakkil aliyowakilisha, ambaye amewakilisha min alwakili, kwa yule wakili ambaye ndiyo safir, ndio yule balozi wenyewe, kwamba amtafutie mke duna ta'yini zauja, bila kumwainisha huyo mwanamke wa namna gani, au sifatiha, au sifa zake, awe vipi, awe mrefu, awe mfupi, awe rangi gani. Hakumfahamisha hivyo. Awil mahar, na hata mahari hakumwambia iwe mahari kiasi kadha au mahari isivuke ngapi, hakumwambia. Kwa hivyo ni mutlaka, ni wakala huyu amewakilishwa, lakini yeye mwenyewe ndio anatasarraf, yeye mwenyewe ndio anachagua, ndio anayepanga. Hiyo ndio aina ya kwanza. Aina ya pili ni wakala almuqayyada, ambao kaainisha na kafahamisha kwamba yeye anataka kwa wakili amtafutie mwanamke muayyana maalumu, au yuhaddid lahu sifatiha, au akamwainishia na kumfahamisha au na sifa kadha, au yuhaddidu almahar, au akamwainishia mahari yawe kiasi kadha. Kwa hivyo hivyo ndiyo wakili anavyowakilisha na aina zake. Sasa huyo aliwakilishwa, imma atakubali ma ukila fihi, kile alichowakilishwa, au yukhalifuhu, au atampinga. Ikiwa atampinga, ima itakuwa kupinga kwake ni kuna kheri, yani kwenda naye kinyume, akaenda naye kinyume na alivyosema, lakini kuna kheri, au ikiwa kupinga huko kuna shari. Kwa mfano, amekubali alichowakilishwa kwamba na kuwakilisha katika kuniozesha mimi fulani binti fulani na mahari yawe ni riali 1000. Basi wakili akafanya hivyo kama alivyoambiwa. Hii ni wafaka, amekubali. Ama kupinga kwenye kheri ni mfano, wakaltuka fi tazwiji, nimekuwakilisha uniozeshe mimi, unitafutie mwanamke mimi ambaye fulani binti fulani kwa mahari ya riali 1000. Sasa fayuzawijuhu, akamtafutia mwanamke na akamuozesha Fulani hadhi nafsiha, fulani yule yule, lakini kwa mahari 800 riali. Baada ya kuambua riali 1000, yeye akapata riali 800. Kwa hivyo kuna kheri, hakuvuka mpaka mahari bali ameshuka. Sasa akampinga, lakini kuna shari, ni kwamba amemwozesha mfano huu huu mwanamke mwingine, kantafutia mwanamke mwingine ghaira allati haddadaha, siye yule aliyo mwainisha na kumfahamisha, au akamtafutia mwanamke huyo huyo lakini kwa mahari yaliyozidi, yani akazidisha mahari, mahari yakawa 1000, tuseme riali 1000 wa 500 na riali 500, riali 1500. Kwa hivyo hivi ni kenda naye kinyume, lakini kuna shari. Sasa fa in lam yukhalifu alwakil aslan, ikiwa wakili hakumpinga moja kwa moja au akampinga, hapa nazungumza kuhusu hukumu sasa, au akampinga kwenye kheri, nufidha aqduhu, hiyo ndoa aliyoifanya na kuitekeleza basi inakuwa ipo sahihi. Kwa hivyo wakili yule mwakili aliwakilisha hana haki ya kurejesha ikiwa kuna kheri aliyoifanya. Ama ikiwa kampinga na kuna shari, kamtafutia mwanamke mwingine, basi ana haki yule aliyowakilisha kwamba aitekeleze ndoa hiyo au airejeshe, kwa maana kwamba asikubali. Kwa hivyo ala kuli hal, yoyote aliyowakilishwa mtu fulani amtafutie mwanamke au mwanawe, tuseme yeye mwenyewe au mtu mwingine amtafutie mtoto, wakala mutlaka, lakini wakala mutlaka, hii ni wakala mutlaka, na akafanya hivyo kwamba yeye kama ni ndio niaba, falahu an yuzawijaha, ana haki ya kumtafutia mwanamke bizauji baada zauji, mwanamke kama ilivyo bila tatizo lolote lile, na ikiwa kuna kheri basi itakuwa kuna kheri, ikiwa kuna shari ndio Allah subhanahu wa ta'ala kashaandika shari. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio aina za wakala katika sheria ya Kiislamu, na kila moja ina hukumu yake. Wallahu a'lamu ahkam.